Mara baada ya Clatous Chota Chama kuweza kusimamishwa kwa muda ndani ya kikosi cha klabu ya Simba, leo hii Clatous Chota Chama ameweza kujitokeza hadharani na kuweza kufunguka mazito ambayo wengi walikuwa wayafahamu mara baada ya yeye kuweza kusimamishwa katika kikosi hicho, ambapo wengi wao walidai kwamba ni utovu wa nidhamu kama vile ambavyo barua ilikuwa ikidai ya uongozi wa klabu ya Simba. Sasa Clatous Chota Chama ameweza kuruka live na kusema kwamba hilo swala la utovu wa nidhamu ni swala la uongo, kwani ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakifata maelekezo na vitu ambavyo wamekuwa wakielekezwa na wachezaji na wakocha, lakini pia uongozi wa klabu ya Simba kwa ujumla, ambapo amedai kwamba yeye swala lake zima alikuwa akidai pesa zake za mshahara wa miezi miwili, lakini pia posho zake ambazo hakuweza kulipwa mpaka sasa, ambapo aliweza kufuata uongozi wa klabu ya Simba Sport Club na kuweza kuidai kutaka kulipwa pesa hizo, ambapo uongozi huo uliweza kuja juu na kuonekana ni kama utovu wa nidhamu kutokana na kwamba aliahidiwa mwishoni mwa mwezi huu wa 12 kiasi chake cha pesa kitakuwa kimeshawekwa kwenye akaunti yake, lakini mambo hayo yamekwenda tofauti, ambapo mchezaji huyo baada ya kuweza kutoa malalamiko ilionekana ni kama utovu wa nidhamu, kwani angetakiwa kuwafuata viongozi wa chini na si kwenda katika ngazi ya juu kwa ajili ya kuweza kudai kiasi cha pesa ambacho alikuwa anakidai kama vile ambavyo mikataba imekuwa ikiwataka. Hilo ndo swala kubwa ambalo Clatous Chota Chama ameweza kulisema mara baada ya uongozi wa klabu ya Simba kufunguka na kudai kwamba mchezaji huyu amekuwa na utovu wa nidhamu, lakini yeye amekanusha na kudai kwamba si kweli, bali alikuwa anadai kiasi chake cha pesa ambacho hajalipwa kwa takriban miezi miwili na pia posho zake za miezi minne ambazo alikuwa akidai klabu ya Simba, ambapo mara baada ya kufanya hivyo imeonekana kama utovu wa nidhamu. Baadhi ya mashabiki wameweza kudai kwamba Clatous Chota Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao ni bora na imara, wanatakiwa kufanyiwa malipo yao mara moja ili waweze kuendelea waweze kurudi katika majukumu yao kama zamani, kwani wanaamini ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaweza kuisaidia klabu ya Simba kwa sasa, ambapo Simba Sport Club imekuwa ikijikita katika kuangalia namna gani inaweza kufuzu kwenda katika hatua ya robo finali ya ligi mabingwa barani Afrika katika michuano au katika mechi mbili ambazo zimebakia, ambapo tunafahamu inakwenda kucheza na Galaxy lakini pia ASEC Mimosas. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.